Dubai katika Falme za Kiarabu na kutatiza uchukuzi wa barabarani na pia shughuli za usafiri wa ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai. Serikali ya Falme za Kiarabu imetaja tukio hilo kama kubwa zaidi la mvua katika miaka 75 iliyopita. Mafuriko pia yameendelea kushuhudiwa nchini Kenya huku yakisababisha mahangaiko sehemu nyingi za nchi. Ripota wetu Finnick Oluoch na maelezo zaidi.
Dubai katika Falme za Kiarabu, mji wa jangwa ambao kwa kawaida hupokea mvua kwa kiwango cha chini, ilishuhudia mvua kubwa zaidi kuwa ikitokea siku ya Jumanne. Mvua kubwa hiyo iliandamana na radi ikisababisha mafuriko makubwa. Yalifanya barabara kutoweza kupitika na hata yakisitisha shughuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai. Shirika la habari la serikali lilitaja tukio hilo kuwa lisilokuwa la kawaida, likizidi mvua yoyote iliyowahi kurekodiwa tangu waanze kukusanya data mnamo mwaka 1949. Video ya kutisha iliibuka ikionyesha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai ambao hivi karibuni ilitangazwa kuwa wa pili kwa shughuli nyingi za usafiri zaidi duniani ikizama chini ya maji ya mafuriko. Katika video hiyo, ndege kubwa zilihangaika kusafiri, operesheni pia za uwanja wa ndege zikasitishwa na barabara nazo kushindikana kupitika kwa sababu ya mafuriko hayo. Shughuli za ukaguzi wa abiria kwa safari ya kutoka Dubai zilisitishwa saa 2 jioni siku ya Jumatano hadi usiku wa Jumanne Alhamisi. Shule nyingi nazo zikafungwa huku wafanyikazi wakibaki nyumbani wasiweze kwenda kazini. Kenya pia haijasazwa na hali hii, kwani mafuriko yanaendelea kusababisha dhiki na mahangaiko katika sehemu kadhaa nchini. Kamishona wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amewaonya wakazi wa kaunti hiyo wanaoishi katika maeneo hatari kuwa macho na kuhamia kwenye maeneo salama na kutafuta msaada kutoka kwa utawala wa kaunti. Maeneo ya Mwea Mashariki na Magharibi yamekumbwa na mafuriko huku wilaya ya Kirimunge ikiathirika zaidi.
Tunawauliza tafadhali wakazi wa sehemu hii na wale ambao wanajua wanakaa katika sehemu prone to floods, tuweze kuondoka tuhamie sehemu ya juu.
Maeneo kadhaa ya Nyanza pia yameendelea kukumbwa na mafuriko.
Across the region, we have 1,000 households that have been displaced. And also we have 6,302 people who have been affected. By that I mean they may not have been displaced from their homes, but they are there, struggling with the water.
Finnick Oluoch, KTN News.
Kwingine, kwa familia moja kutoka eneo la Burnt Forest, kaunti ya Uasin Gishu, sasa inavitaka vitengo vya usalama kufanya hima.